Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar imesema imeamua kujenga vituo vya ubunifu wa kisayansi Unguja na Pemba kwa lengo la kuinua ufaulu wa masomo ya sayansi. Ni katika utoaji wa taarifa kwa vyombo vya habari juu ya mafanikio ya sekta ya elimu katika kipindi cha miaka 58 ya mapinduzi ya Zanzibar, ambapo Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Simai Mohamed Saidi amesema kati ya vituo hivyo 6 ni vya ghorofa na tayari vimeshaanza kufanya kazi ya kuwahudumia walimu na wanafunzi kama ilivyokusudiwa.
Serikali pia tulijenga vyuo vyetu vya ubunifu vya kisayansi ambavyo tunaita Science Hubs, viko 22 Unguja na Pemba, na tayari vimeanza kufanya kazi. Katika hivyo vituo 6 viko ni vya ghorofa na madarasa yake katika vituo hivi yanatumika kwa wanafunzi katika skuli ambazo kuna msongamano. Na maana kama katika eneo ambalo ni la Unguja Kuu au katika eneo lipo la katika upande wa Jang'ombe, basi katika zile skuli za majirani zote wanaweza kutumia. Na pia tulitoa maelekezo kwa walimu wakuu pamoja na wale maafisa wa elimu kwamba hivi vituo ambavyo tumejenga 22 visilale, sio vitumike katika saa moja tu, yani saa 4 mpaka 5 alafu linapigwa kufuli. Tunataka watumie wanafunzi wafaidike hadi usiku tena hata saa 5 6, lakini usimamizi wake na kuvilinda vinatakiwa viwe viko salama.
Aidha, amesema serikali imekusudia kuimarisha matumizi ya TEHAMA katika kujifunza na kufundishia, ambapo vituo vyote vya ubunifu vimepatiwa kompyuta 61 kila kituo, na wizara imefanya mabadiliko makubwa ya mfumo wake wa kukusanyia taarifa za takwimu kwa ajili ya kuhifadhi database.
Lakini pia serikali inakusudia kuimarisha matumizi ya TEHAMA. Vituo vyetu vyote 22 vya ubunifu vimepatiwa kompyuta 61 kila mmoja. Aidha, skuli zote mpya zimejengwa katika chumba maalum cha kompyuta kwa ajili ya kuhamasisha wanafunzi wa walimu kubadilika katika kuweka mkazo katika matumizi ya teknolojia. Nafikiria tunapozungumza swala la teknolojia habari na mawasiliano, kumekuwa kuna mtazamo mtu anakuwa anafikiria ni kompyuta katika maskuli. Hapana. Sisi pia kwa upande wa wizara tunataka kuweka mfumo wa kutumia teknolojia kuhakikisha kwamba kila taarifa za mwanafunzi wetu Unguja na Pemba, skuli binafsi na skuli ya serikali pia, tunakuwa tunamjua tangu anasoma darasa la 4.
Hata hivyo, amesema serikali imejiandaa kufanya mageuzi makubwa katika sekta ya elimu yenye lengo la kupambana na changamoto zinazoikabili sekta hiyo na kuinua ufaulu wa wanafunzi katika masomo yao.
Tumepata mafanikio makubwa ya kuimarika na kupanua kwa fursa za elimu nchini, kuanzia elimu ya maandalizi, msingi, sekondari na elimu ya mafunzo ya ufundi pamoja na mafunzo ya walimu. Taasisi zinazotoa elimu ya juu zimesajiliwa na kuendesha shughuli zake hapa Zanzibar, ambapo tuna vyuo vikuu vinavyotoa fani mbalimbali zikiwemo za sheria, TEHAMA, ualimu, afya na masuala ya fedha.
Akizitaja baadhi ya changamoto za sekta ya elimu, Waziri Simai amesema ni kuwepo kwa msongamano wa wanafunzi darasani hasa katika ngazi ya elimu ya maandalizi na msingi, uwepo wa mtaala wa elimu ya maandalizi na msingi uliosheheni masomo mengi, uhaba wa walimu hasa masomo ya sayansi na hisabati, uchakavu wa majengo ya skuli na baadhi ya ofisi, uhaba wa miundombinu ya TEHAMA na uhaba wa vifaa vya kufundishia. Mtazamaji wa Zinjibartv, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe. Safia Hussein, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.
Mozal Trading Enterprises ni wauzaji na wasambazaji wa bidhaa bora kabisa zitokanazo na mazao ya nafaka kama vile unga wa mahindi chapa Mozal, una nguvu na laini, na mchele bora chapa Mozal wenye harufu nzuri na ladha tamu. Pia Mozal Trading Enterprises ni mawakala na wasambazaji wa bidhaa mbalimbali kutoka kampuni ya Mohammed Enterprises Tanzania Limited visiwani Zanzibar, kama vile vinywaji vya aina mbalimbali, sabuni za kufulia na sabuni za kuogea, unga wa ngano na sembe, mafuta ya kupikia, maji, kamba za katani na bidhaa nyingine nyingi. Wanapatikana Michenzani, jengo la Thabit Kombo na godown lao lililopo Mwanakwerekwe visiwani Zanzibar. Kwa upande wa Unguja, wasiliana nasi kupitia nambari 0773 850 800. Kwa upande wa Pemba tunapatikana Kilimandege. Wasiliana nasi kupitia nambari 0717 850 800 au email address mozaltradingenterprises@gmail.com. Safiria Mozal Trading Enterprises.